Nyingine tena kadondoka Maliba pamoja na walimu pembeni tu wakikuelekeza na kukudokezea mengi ya kujifunza na kujifundisha. Si walisema kwamba walimu wamefunzwa kufundisha, na ndio maana hapa kwenye dawati la lugha bila shaka tunakufunza ili wewe ukaende kufundishwa. Naam, pasi na kupoteza muda hii leo basi tumejaliwa sana pakubwa na walimu ainati pembeni pembeni kutoka shule tofauti tofauti, kwa nia, kwa lengo na kwa madhumuni basi ya kuja kujenga himaya nzima ya dawati la lugha. Unatazama ukiwa maeneo gani? Vile vile unaweza kututumia ujumbe, maoni. Si walisema kichango ni kuchangizana? Bila shaka maoni yako au kichango chako aise, vile vile kitadhaminiwa sana. Naam, pasi kupoteza punje za dakika au sekunde, ninao walimu hapa wataweza kutujuza tu wanatokea maeneo gani, wamejipanga vipi. Alafu isitoshe tunaendeleza tu kikosi au hapo hapo kikosi cha kwanza kilicho achia jinsi na namna ya kujibu au kuyakabili maswali kwenye karatasi ya tatu. Nikiachia hapo hapo walimu, maana kule kwingine mwangaza kidogo umemtoka mwangaza. Kwa hiyo tukiachia hayo tuje kwetu hapa Bwana Orlando.
Naam, shukran. Kiufupi naitwa Mwalimu Mzalendo Orlando Joel Wanjala na ninafunza shule ya upili ya wavulana ya Usenge kule Siaya.
Usenge jina fulani hivi lina taswira zake, lakini sawa tu. Mwalimu Makari.
Asante sana kaka Fred. Jina langu ni Bramwell Makari, malengo ya bara siku zote. Tumerejea tena kwa awamu ya pili.
Hao ndo malenga, hao ndo baadhi ya malenga wanaosepa nchi kavu wakakimbilia bara. Sawa tu, tutakwenda kule kwa nchi kavu tuulize kulikoni. Na mwalimu, kutokana na labda muda wetu kidogo unatupa kisogo, mabingwa wa awali au awamu ya kwanza wameachia pale pa jinsi ya kujibu maswali kwenye karatasi ya tatu, na kwa faida tu ya huyo mtazamaji wetu ambaye kwa namna moja ama nyingine ndio mwanzo tu amefungulia runinga yake. Bwana Orlando, tunapozungumzia karatasi ya tatu, je, mwanafunzi anastahili kuangazia nini?
Naam, kiufupi karatasi ya tatu kiujumla inaitwa fasihi, pale ambapo inajumuisha fasihi simulizi pamoja na fasihi andishi. Fasihi simulizi huwa na maswali manne pale, fasihi andishi kuniradhi, huwa na maswali manne ambapo kuna swali litakuwa limetoka kwa riwaya, limetoka kwa ushairi andishi, limetoka kwa tamthilia na limetoka kwa hadithi fupi. Alafu kuna swali moja ambalo litatoka kwa fasihi simulizi. Yaani kijumla nimesema kwamba karatasi ya tatu inaitwa fasihi pale ambapo kuna fasihi simulizi na fasihi andishi.
Bila shaka. Na tunapo mwalimu Bwana Makari, labda tu kwa dakika moja hapo hapo tunapozungumzia fasihi simulizi, najua kuna tanzu zinazokidhi au zilizojengwa kwenye himaya hiyo ya fasihi simulizi. Unajua siku zote nikawa namwambia Bwana Orlando kwamba unapokwenda kwenye mkahawa wote ukaletewa nyama, ni vizuri kuuliza hii ni nyama ya aina gani. Lakini haya kukurupuka tu kama kakangu Maliba, baadaye tumbo linaanza kumsokota, anakosa dawatini, alafu anaambiwa aandike ujumbe kwa nini hajaja, aanza kulalamika. Kwa hiyo tukija hapo hapo, unajua tumwezeshe ama tumlete huyu mwanafunzi aweze kutambua, je, ni tanzu zipi hasa zilizojengwa kwenye fasihi simulizi? Naam.
Naam, katika fasihi simulizi vile ulivyosema kaka Fred na mwenzangu Orlando hapa ni kwamba kuna tanzu mbalimbali ambazo huwa zinajikita ndani ya fasihi simulizi. Utanzu tu wa kwanza ni utanzu wa hadithi. Utanzu wa hadithi, kisha kuna utanzu wa fasihi semi, utanzu wa semi. Mbali na semi kuna ushairi simulizi, kisha kuna maigizo na mwisho kuna utanzu wa mazungumzo.
Bila shaka.
Ni tanzu tano.
Tano. Bwana Orlando, kwa kuwa tunataka tumuelekeze huyu mwanafunzi, je, atajikita vipi au atajikusanya kusanya vipi ili kudondoa baadhi ya hoja ambazo zitamwelekeza yeye kuwa makini sana wakati wa kujibu maswali, hasa tanzu hii ya hadithi kwa mfano?
Naam, jambo la kwanza mwanafunzi yafaa aelewe tanzu ni nini, kisha aelewe kipera.
Manake mara nyingi huwa wataini tanzu, wanataini kipera. Wanaleta kipera na wanauliza kipera hiki kinapatikana katika utanzu upi? Tanzu ni tungo zinazokaribia kufanana zikiwekwa pamoja. Kwa mfano ukiangalia methali na vitendawili vinafanana kisifa, huenda hata kimuundo, vikiwekwa pamoja vinaunda utanzu wa semi. Sasa utanzu huwa hauwasilishwi mbele ya hadhira, ila kipera kinawasilishwa mbele ya hadhira.
Bila shaka.
Sasa utungo ambao unawasilishwa mbele ya hadhira, kwa mfano hiyo juzi majuma kama mawili ama juma moja limekwisha, kumekuwa na masuala ya muziki katika kule eneo la Eldoret, ambapo vipera ndio vimekuwa vinawasilishwa, lakini tanzu hazikuwa zinawasilishwa.
Naam. Bila shaka.
Sasa mwanafunzi yote ambaye anataka kumudu swali la fasihi simulizi, kiufupi, anafaa kuelewa utanzu mwanzo. Kwa mfano hadithi ni utungo ambao unatumia lugha ya kinadhari, yani lugha ya kimfululizo kuelezea matukio ya kitu au mtu. Alafu akishaelewa hivyo sasa aende kwa vile vipera. Sasa mwanafunzi yote akisha, yani kuna mambo kama matano hivyo. Akishaelewa utanzu, aelewe kipera, aelewe muundo wa kipera. Kipera hiki kimeundwa vipi? Kwa mfano methali una muundo wake, umeundwa kwa sehemu huenda mbili, ama huenda umetumia kujikariri. Jambo jingine ni kwamba aelewe sifa. Kila kitu kina sifa. Sasa akishaelewa sifa za kipera fulani atakuwa sawa. Na mwisho zaidi akishaelewa dhima, umuhimu, majukumu ya kipera fulani, bila shaka swali lolote likaletwa juu chini, ataweza kulimudu kiurahisi.
Pale pale pa kipera, Bwana Makari nafikiri ametumia jiwe moja kuwalenga ndege watano.
Naam.
Kwa hiyo labda cha ziada tu hapo hapo kwenye vipera.
Kwenye vipera vile alivyosema tu, lazima mwanafunzi ajue kwanza maana ya kipera hicho. Maana ya kipera. Akishatambua maana ya kipera, aanze kujua ule muundo. Na muundo wake mara nyingi utaona kwamba haujitokezi tu waziwazi, lazima asome. Mwanafunzi akisoma, akianza kumaizi ama kutambua sasa ujumbe ambao unajitokeza, ndipo ataanza kujua kipera ni kipi. Ukiangalia katika fasihi simulizi wanapotahini maswali, unaona kwamba wanaweza dokeza tu ama wampe dondoo fulani, mwanafunzi akasome kisha ajibu maswali. Sasa akishajua maana ya kipera kile, ajue muundo wake na ajue pia ujumbe ambao unapatikana katika, na vile ambavyo Bwana Orlando amesema atambue sifa. Sasa akishatambua sifa, ndipo sasa atakuwa na ule uwezo wa kuanza kujibu swali la fasihi simulizi.
Bila shaka. Bwana Orlando, kuna baadhi ya wanafunzi walio na mitazamo hasi kwamba mimi bora tu nishike labda kipera cha ushairi, lakini haya mengine ya mazungumzo na maigizo hayo mimi hayatanihusu sikio wala ndewe. Je, hapa kwa mwanafunzi wa sampuli hii kwamba tunaweza tukamwelekeza vipi? Je, kuna vijisehemu ambavyo ama kuna baadhi ya vipera ambavyo havitahiniwi na kuna baadhi ya vipera ambavyo labda ni lazima vitahiniwe? Maana kuna mwanafunzi ambao mimi nikiwa miongoni mwao kwa nafikiri, yaani tulikuwa na yale mazoea ya kuangalia yale maswali yaliyopita kwenye karatasi za awali kwamba hili swali lilikuwepo, lilikuja kuhusu hadithi, hapa nimeona semi, hapa nimeona mazungumzo, nimeona maigizo, sijaona ushairi. Sasa hamna haja hata ya kusoma ushairi. Je, hii vile vile inaweza ikawa ama tunaweza tukamwauni vipi mwanafunzi huyu ijapo kwenye sekta ya kujibu maswali?
Naam, kiufupi mwanafunzi ni kama mbuzi katika kesi ambayo hakimu ni fisi. Sasa mimi kiufupi tunamrai kwamba asome tanzu zote. Akishasoma tanzu zote, hivyo basi nasi tutamwambia tanzu ambazo zimetainiwa mara kwa mara. Lakini mwanzo unaanza na zote kwa sababu haijulikani. Huyo mwanafunzi mvivu, mzembe, nyanyake hata taini karatasi, wanaotaini ni wengine tu. Sasa kiufupi akishaelewa kwamba kuna tanzu tano pale ambapo kuna semi, ushairi simulizi, hadithi, mazungumzo, maigizo, ako sawa. Alafu utanzu ambao umetainiwa kwa sana ni hadithi. Ufuatie utanzu wa ushairi simulizi. Alafu ufuatie utanzu wa maigizo. Pale ambapo huwa wanataini maswala kama majigambo, maswala kama miviga na maswala mengineyo. Lakini mwanafunzi kando na hiyo pia kuna kipengee fulani ambacho si utanzu, lakini unaitwa utafiti nyanjani.
Hilo swala hafai pia kulisasa. Ni swala ambalo anafaa kuliangazia pia. Lakini mwanafunzi kiufupi, kama kuna swala ambalo ni rahisi hapa duniani chini ya jua, ni fasihi simulizi. Kwa sababu ukishaelewa, kwa mfano kama tuseme ngano za mtanziko. Ngano za mtanziko ni pale ambapo mhusika anakumbana na swala ambapo kubaini, kuchagua. Kwa mfano mimi swala ambalo nikiwa katika chuo lilikuwa linanitanza sana ni kununua nyanya 2 shilingi 20 kubwa na nyanya 4 ndogo shilingi 20. Yaani nilikuwa naona sasa ni ngano za mtanziko. Yaani pale ambapo mhusika huyu kuamua anapata utata, ama katika kuamua pia anaweza akafariki.
Naam. Aha. Aha.
Anakumbwa na
Naam, nimekupata Bwana Makari anapozungumzia kwamba kipo kipindi kwenye maisha unakutana na swali jepesi kama hilo, lakini uamuzi ikawa vigumu sana. Wajua hata huko kule kwetu Kiminini unakuta kuna mwingine anauza nyanya 4 kwa shilingi 20 hivi, kisha kuna mwingine nyanya 3 kwa shilingi ngapi? Kwa hiyo uamuzi unakuwa wako. Kwa hiyo nikija pale pale Bwana Makari, unamkuta kuna mwanafunzi huyo ameulizwa swali labda kuhusu sifa za mojawapo wa kipera, au labda amedondoshewa na sana sana swali hili huwa kule kuteua. Mwanafunzi amepewa swali la kuteua sifa za hadithi kwa mfano, lakini naye amedondoa sifa za mazungumzo tofauti sana.
Naam. Mazuri.
Sasa sijui kama hapa huyu msahishaji au mtahini ana Mungu wake atakayemwambia kwamba hapana, hata hivyo licha kwamba hajalenga hadithi amelenga mazungumzo, nimpe alama tu. Je, mwanafunzi huyu labda tunaweza tukamwokoa vipi?
Nashukuru kwa mfano aliotoa Bwana Orlando. Ngano za mtanziko kuwa katikati ya mawili, uchague lipi uache lipi.
Bila shaka, ila yote yanafaa.
Unaangalia ubora wake sasa.
Bila shaka.
Hapo kama ni nyanya basi angalia zile ambazo ni safi, alafu pia uangalie zile zimeiva. Nimekuja kwa swali lako kaka Fred. Mwanafunzi anapotoa sifa ama anauliza swali la sifa katika fasihi simulizi tunasema kwamba lazima atoe mfano. Unajua hizi sifa alivyosema ndugu yangu hapa zinafanana. Fasihi simulizi utapata kwamba huenda zinafanana ama kuna muingiliano fulani. Sasa iwapo mwanafunzi atataja tu asema kwamba huwa na hadhira, kipera kipi kisichokuwa na hadhira? Si karibu kila kipera kina hadhira.
kila kipera kina hadhira.
Sasa lazima aseme kipera kina hadhira, lakini hiyo hadhira ni ipi? Lazima atolee mfano ili aoanishe sasa sifa zake ama sifa yake na kile kipera. Lakini akitaja tu basi hapa tutaona kwamba huyu hajui anachokifanya. Ila alivyosema kaka yangu na muda alipotoka hapa alikuwa anasema kwamba lazima uoanishe na mfano.
Bila shaka.
Naam.
Naam, tukija kwako Bwana Orlando, tumegusia tu kuhusu sehemu ya fasihi simulizi, na labda kigezo kikubwa sana ambacho mwanafunzi anastahili sana sana kukiangazia kabla hatujavuka ng'ambo ya pili.
Na ningependa tu kuchangiza pale ambapo Bwana Malenga wa Bara aliachia.
Naam.
Kuna wakati ambapo mwanafunzi wanaleta mfano alafu wanamuuliza huu ni utanzu upi, utungo huu ni utanzu upi na ni kipera kipi. Mwanafunzi anapo, kama ni utanzu wa ushairi simulizi na kipera ni wimbo, huenda ni wimbo wa wavuvi ama wimbo wa mwezi huu
Tohara.
Tohara.
yani zile nyimbo zinaitwa nyiso, zinawahimiza na kuwashajaisha wale vijana wakutane na ngariba ipasavyo.
Nyiso.
Bila shaka.
Sasa unapata kwamba mwanafunzi akaandika kwamba ni mazungumzo, alafu kaja akaandika nyiso na sifa akatoa zingine, ama tuseme ameandika mazungumzo akasema hotuba. Huyu mwanafunzi hata akipana sifa safi vipi, hatutamtuza alama.
Na pale pale labda umenikumbusha kitu. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao kidogo wanapopewa kuteua, labda kuteua niseme sifa, nisalie hapo hapo. Kuna zile hoja muhimu, alafu kuna zile hoja ndogo ndogo. Alafu akaanza na hoja ndogo ndogo hizi, kisha akatamatishia na zile hoja nzito. Alafu tuseme alipewa alama 2 ama alama 5, tuseme alama 5.
Lakini amezitaja hoja ndogo ndogo za mbalimbali, kisha hizi nyingine akazifululiza kule mwisho. Na kwa kuwa nataka kumuonyesha Bwana Makari kwamba mimi ni mwanafunzi wa Bwana Makari, sasa nataka kumuonyesha mwalimu wangu kwamba hiki Kiswahili na mimi nakijua hata kumshinda yeye. Je, mwanafunzi wa sampuli hii labda tunaweza tukawa ni vipi?
Mwanafunzi siku zote tunawaambia kwamba aanze zile hoja ambazo ni imara, yaani zile dhabiti. Na kabla mwanafunzi kujibu swali lolote, mara nyingi katika fasihi huwa tunasema kwamba aorodheshe zile hoja zake. Akishaorodhesha zile hoja, utapata kwamba kuna zile ambazo atatambua mwenyewe kwamba hizi ni hoja nzito, alafu hii ni hoja ambayo labda ni hafifu. Sasa mwanafunzi siku zote katika karatasi hii aorodheshe hoja. Akishaorodhesha mwenyewe, kama amesoma na ameelewa, ataanza kubaini ni ipi ambayo ni nzito na ipi ambayo ni hafifu. Kwa sababu akianza na zile hafifu, na umesema kwa kurejelea hoja tano, halafu ataje zile hafifu tano, aanze zile ambazo ni nzito sita.
Bila shaka.
Unaona kwamba uzito utapeana kwa zile ambazo ameanzia sita, na msahihishaji alivyosema Bwana Namundi, wataanzia basi wapi? Ya kwanza. Wakifika ya tano basi wanaandika ziada. Sasa hawataangazia zile za ziada. Mwanafunzi ni bora aanze na zile hoja ambazo tunasema kwamba ni nzito.
Bila shaka.
Naam.
Na kuna maswali ambayo ni aina mbili.
Kwa hiyo kwa
Kuna swali ambalo ni funge, lina alama funge. Kwa mfano akisema hoja tano, inamaanisha kwamba za kwanza tano.
Yes.
Lakini kuna zozote. Unanipata? Sasa swali lolote ambalo linahitaji zozote, watatafuta zile ambazo ni timamu.
Na hapo umemfaa sana mwelekezi wetu, maana ndo baadhi ya wanafunzi watundu shuleni. Yani yeye kapewa nafasi tano, lakini anataka kufinya na kumuonyesha mwalimu kwamba hizo alama tano mwalimu ungeniongezea hata 10 ningekujazia zote.
Ana umahiri.
Ndio maana anakuja tena maswali kwenye sehemu ya maswali anazidisha mpaka yale mapengo aliyopewa. Ndio huu ni kwa mwelekezi wetu. Bila shaka unatazama ukiwa wapi, ni kipindi cha Dawati la Lugha. Tunaangazia kuhusu jinsi na namna tu ya kujibu maswali kwenye karatasi ya tatu, na kwa yule kwa namna moja ama nyingine kafungulia runinga yake au TV yake muda huu, bila shaka nao mwalimu Makari na vile vile mwalimu Orlando, tukichambua tu awamu ya kwanza wakadondoka Maliba pamoja na walimu, na vile vile kunayo sehemu ya mwisho ambayo ni sehemu ya tatu atakayowajibika bila shaka ni bwana Brian Witkins, yani jamaa ambaye kidogo wewe ukidhani maisha yanakutoroka, yeye maisha yanamtafuta. Bwana Makari, tukiangazia sehemu ya labda kiduchuduchu tu, fasihi andishi, kiduchuduchu tu.
Basi
Je, mwanafunzi anastahiki kuangazia nini hasa wakati wa kujibu yale maswali? Na kabla ya hapo kidogo ulituelezea kuhusu tanzu au vipera vya fasihi andishi. Je, kuna vipera au tanzu vile vile kwenye fasihi andishi, Bwana Makari?
nashukuru. Katika fasihi andishi tuangazie vipera, tunaangazia tu zile tanzu.
Bila shaka.
Katika fasihi andishi waona kwamba ni vitabu ambavyo ni viteule. Katika vitabu tutapata kwamba kuna hadithi fupi, kuna tamthilia na kuna riwaya. Sasa hizo ndizo ambazo zinaonekana kama ni tanzu ambazo zinapatikana sasa. Sasa katika sehemu ambazo nimetaja, unaona kwamba wanauliza maswali katika kila kitabu. Kule kule nyuma nilikuwa naambiwa kwamba kuna fasihi hadithi fupi, maswali si lazima yaulizwe pale. Lakini siku hizi vile ambavyo tunaendelea tunaona kwamba maswali yanaulizwa katika kila kitabu. Sasa hapa ni maswali ambayo mwanafunzi atachagua. Atachagua vipi? Katika kila kitabu najua kwamba huwa wanauliza maswali mawili mawili. Sivyo ndugu yangu?
Naam.
Maswali ni mawili katika kila kitabu. Wakiamua kwamba
Angaa liwe swali la kwanza
naam. Sasa linaweza kuwa swali la kwanza, kama si la kwanza, unaona kwamba la kwanza utasema ni lazima, halina swali ambalo la kubadilishana.
na ni moja tu.
Aha.
Lakini kama si swali la kwanza likaanzia la pili na la tatu, utapata kwamba kuna swali moja linaulizwa labda insha vile ambavyo ndugu yangu alizungumzia hapo awali katika awamu ya kwanza. Alafu kuna swali lingine ambalo la kubaini labda kutambua muktadha fulani, dondoo. Sasa utaona kwamba katika kila kitabu kuna maswali mawili mawili, isipokuwa kama swali hilo limeulizwa la kwanza ndipo litakuwa peke yake. Naam.
Na mtazamaji wanasema kwamba unapokuwa katikati ya lindi, hasa bahari, na hujui kabisa kuogelea, amini usiamini, ni Mungu wako au ni kifo chako, viwili vyote vichagua. Huyu ni mwanafunzi ambaye ameletewa maswali hayo na hajasoma kabisa. Yaani yeye anajua tu, kwa mfano kama ni bembea, Kama ni bembea, labda kuna maswali matatu na labda kiutaratibu yastahili kujibu swali moja, alafu maswali mengine ajibu labda kutoka kwenye vitabu vingine viwili ili labda yajazie matatu au manne, lakini kwa kuwa swali moja lina maswali matatu akayafululiza yote matatu. Sasa labda huyu ni mwanafunzi ambaye tunaweza tukamsaidia vipi, Bwana Orlando?
Bila shaka kaka Fred, huyu mwanafunzi kusaidika kwake ni Mungu tu. Jinsi ulivyosema kwamba kama hujui kuogelea ni Mungu wako au kifo chako.
Naam.
Sasa kiufupi, karatasi yote ya mtihani mara nyingi ina maagizo. Sasa wanafunzi wafuate tu maagizo na kimuhutasari wasome. Kama kuna swala ambalo ni jepesi mno ni vitabu seti. Manake wale wahusika wale wale wanasalia kuwa wale wale mpaka siku ya Kiyama.
Alafu naam.
Sasa kiufupi, Bwana Malenga wa Bara, kiufupi fasihi andishi ina tanzu nne.
Bila shaka.
Unaandika jina Ruth, kuna riwaya, ushairi andishi, tamthilia, hadithi fupi.
Bila shaka.
Alafu swala jingine ni kwamba kuna maswala ambayo ni ibuka ambayo hayakuwa yanaletwa, lakini siku hizi yanaletwa sana katika vitabu seti. Wakishamaliza swali la weka dondo hili katika muktadha wake, ambalo swali ambalo mwelekezi wetu yeye na yeye hayakuwa sawa sawa.
Muktadha wake, naam.
Wakishamaliza swali hilo, wanakuja kwa swala la chambua mtindo au changanua mtindo. Wanataka tu mbinu za lugha na mbinu za uandishi zilizotumika. Alafu kiufupi naweza sema kwamba awali kulikuwa na maswali mawili, swali la dondoo na swali la ainisha, lakini siku hizi kuna swali la tatu linajitokeza. Wanaleta kifungu alafu wanasema kwamba uchanganue mtindo au uchambue mtindo. Wanataka mbinu za lugha na mbinu za kiuandishi ambazo zimebainika wazi pale.
Naam.
Kwa mfano ukasikia kwamba katika kifungu kile kwamba jiwe likamwambia kaka Fred, hata ukinyamaza umesikia maneno yangu.
Umesikia. Bila shaka.
Sasa masuala kama hayo ndo mwanafunzi anafaa kubaini waziwazi.
Bwana Makari, upo msemo unaosema kwamba nyigu humsina mwenye gala. Kwa hiyo hii ina maana gani? Mwanafunzi amepewa swali kuhusu, niseme mfano, kudondoa maudhui, sio kwenye aidha riwaya au tamthilia au antholojia, popote pale amedondosha vizuri maudhui yake, lakini usina unamsina pale anapotaja wahusika ambao sasa hawapatikani kwenye hicho hicho kitabu. Na anasema hivyo kwa sababu leo kwenye redio alikuwa akizungumzia swala hilo bwana mwalimu Seneta Tom Kim, pia akawa anawaonya vikali, na kwa namna moja au nyingine labda kuna yule ambaye hakupata nafasi ya kusikiliza redioni. Je, huyu mwanafunzi tunaweza tukampa ushauri upi?
Iwapo atakupata.
Yaani ameelezea vizuri maudhui, tuseme ni swali la bembea, sio?
Naam. Naam.
Lakini sio wahusika wa bembea, ni wahusika labda wa nguu au wa mapambazuko.
Wa nguu za
Upo hapo sasa, lakini maudhui ameyalenga sawa sawa, ujue.
Mapambazuko kichwa.
kwa mfano usaliti, anazungumzia usaliti na anamleta Luka wakati nataka Mangwasha.
Mangwasha.
Sasa si ndio hayo? Naam.
Sasa hapa nilisikia bibi alipokuwa hapa awamu ya kwanza akasema wanafunzi nafaa wasome vitabu. Katika fasihi utakubaliana nami mwalimu mwenzangu ni kwamba hamna dawa nyingine, hamna njia mkato.
Naam.
Lazima asome vitabu na apate kutambua wahusika. Wajua kwamba iwapo maudhui yanajengwa kwa wahusika.
Wahusika, naam.
Sasa kama hamna wahusika, basi maudhui yake hayajakamilika. Na mwanafunzi ambaye atapatikana ama ajipate kwamba anatoa maudhui sawa na wahusika ambao ni tofauti, basi huyu atanyimwa alama. Moja kwa moja anapata sufuri. Kwa sababu atakuwa anasema nini sasa? Kwa sababu umemtaja Bwana Makari, sifa unazotoa basi ni za kaka Fred ama za Bwana Orlando. Unajua kwamba hawa watu wawili ni tofauti. Hata kama wazaliwa kwa mzazi mmoja, lakini sifa zao ni tofauti.
Tofauti zaidi. Wa tumbo moja.
Sifa zao ni tofauti kabisa.
Bwana Orlando, nina hamu ya kula lakini meno kidogo yananiuma.
Kabisa. Naam. Naam.
Yaani huyu ni mwanafunzi ana hoja lakini anashindwa namna ya kuziorodhesha.
Naam.
Nakumbuka kipindi chetu Bi Martha Sifuma katika shule ya upili ya St. Matthews kule Webuye aliwahi kutufundisha kuhusu jinsi na namna ya kujibu sasa yale maswali. Je, tunajibu kwa mfano kama ni maudhui, tutumie mfano kama maudhui. Tunajibu maudhui haya kwa kutiririsha au kwa kutumia vidokezo, kwa mfano mishale au nini. Kwa huyu ni mwanafunzi ambaye anajua ana chakula ndio, sasa namna ya kula ndo balaa.
Naam, katika karatasi ya pili si kama karatasi ya tatu. Karatasi ya tatu tunataka hoja. Atakapoziandika sisi tunataka hoja. Hata akatumia kistari. Unajua katika karatasi ya pili ukatumia kistari, kistari kifupi hakitumiki katika kuorodhesha hoja. Lakini katika karatasi ya tatu ukatumia kistari uko sawa. Ukaanza kuandika katikati kiinisha, yani uandike hoja ianzie hapa, utenge sehemu fulani kidogo, usongeshe hoja yako urudi, alafu ya pili pia ndani ndani hivi inakubalika.
Bila shaka.
Hata ukatumia nini mshale, kwamba hata ukatumia
Vijialama hivyo vya
na kuna wanafunzi ambao utangulia kuona kwamba washapata.
Aha.
Sasa kiufupi kidogo tu hoja yangu ni kwamba fasihi hususan vitabu seti ni rahisi mno, kila jibu linakubalika almradi utoe hoja ya kuthibitisha. Kaka Fredi huyu tunayemwona ni mweusi na tena ni mweupe, ni mrefu na tena ni mfupi, ni mlokole na tena
Bila shaka. Kumbe mtazamaji, nina orodha ndefu ya maadui, kwa hiyo hamna tatizo, hilo ni sawa tu.
sasa mimi hivi mwanafunzi anaweza sema kwamba mimi ni bonge la mtu. Huenda mimi anilinganisha na mwalimu Witkins. Ni mtazamo wake, akitoa au akithibitisha atapata alama.
Bila shaka nimekupata.
Anayosema mimi huenda nafanana na Maliba, akitoa hoja anapata alama. Sasa kiufupi, wanafunzi wasome, wamalizi wale wahusika, waelewe maudhui, waelewe mtiririko, waelewe ufaafu kweli anwani hiyo inafaa kuitwa hivyo. Wakishaelewa na wakuwe na hoja za kuthibitisha, mambo shwari.
Bila shaka wanasema kwamba msemo wa wanajenzi huo kwamba mambo ni mengi ila muda ndio mchache. Sasa labda tukikunja kunja jamvi letu na kupuliza mshumaa wetu wa mwisho, Bwana Makari, maneno yako ya mwisho.
Kabla ya mwisho tu kidogo tu alivyosema kaka, karatasi ya tatu hauangalii mambo ya hijai na sarufi. Hata akitumia mishale, akitumia vinyota atapata. Mradi aanze kwa hoja kisha ifafanue kikamilifu.
Bila shaka. Bwana Orlando?
Binafsi ningependa tu kushukuru wale watazamaji na wanafunzi wa mwaka jana, wale ambao walikuwa wanatufuatilia walinufaika zaidi. Kiswahili kilivuma.
Bila shaka.
Sasa wa mwaka huu, kama yeyote ambaye anatutazama, bila shaka atavuna. Alama tayari ashajitengea, anangojea tu maswali.
Bila shaka hapa hapa wakasema kwamba palipovunjika shoka mpini ukasalia, na ukitaka kujua bahari ilipo huna budi kufuata mto. Sehemu ya pili basi inadondoka, mtazamaji wetu usijongee, wanasema kwamba unga robo, maana sehemu ya tatu akiwajibika mwelekezi wetu Papa Hiran Mugaisi na vile vile mwalimu Brian Witkins watakupambia sehemu hiyo ya kuendeleza tu kuhusu uchambuzi wa vitabu. Siku zote basi siku zote aise nikasema kwamba kupata basi si bahati wala kukosa si ujinga. Yote hayo basi ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hapa hapa tukutane Jumamosi ijayo. Naitwa Mwalimu Kaka Fred.